Yo, what's up watu wangu wa mtandao? Mimi naitwa Focus na FocusBar TV. Leo nataka kupeleka mahali nyingine ya burudani, mahali ambapo utaenda utajibamba, utaenjoy, lakini kwanza nataka kuonyeshe mandhari nzuri tukielekea hizo sehemu. Siku zote nakuelezea kwamba FocusBar TV ndio ile place pekee ambao tunakuletea habari za burudani, biashara pamoja na trending stories. Na leo ni burudani, ndio maana nimetaka nikupeleke mahali kwa burudani, sehemu ya burudani ambao najua utapenda. Kuja na mimi nikuonyeshe vitu vizuri, alafu utaweza. Ah, wazito.
Niambie.
Mambo vipi bwana?
Poa.
Kwa fiti eh?
Kabisa.
Aha. Kuja na mrembo wako. Mrembo mambo?
Wewe si mrembo wangu.
Wanakuita nani? Wanakuita nani bro?
Mimi naitwa Eugene.
Eugene.
Yeah.
Upo chini.
Yeah.
Unaitwaje?
Copacabana.
Copacabana.
Yeah.
Kumeshika saizi ama bado mida?
Kumeshika, watu ni wengi.
Aha.
Kabisa.
Kwa nini watu wanapenda Copacabana?
Copacabana.
Eh.
The secret place.
The secret place.
Yeah.
Huku ukikuja uko mafichoni.
Huko ukikuja uko mafichoni.
Unajienjoy tu.
Najienjoy.
Ah, wazi wazi. Wacha sisi twende tukajionee.
Poa bro.
Pamoja pamoja.
Pamoja.
Pamoja sana. Aha. Copacabana, the secret place. Kuja na sisi kuonyesha hali halisi vile inaendelea na uzuri wa Copacabana ni nini. Ya, haya maeneo by the way ni maeneo ambayo yako na utulivu mkubwa kama vile unavyoona huu msitu wote ama mandhari yote ni mandhari ambayo ni utulivu na ni sehemu ambayo ukija by the way kwa kweli utakuwa umejificha na utabambika tu. Kama vile unaona pikipiki zote hizo zinaelekea huku huko huko chini. Huku chini ndo Copacabana. Kuja na mimi uone mengi, uone burudani. Madam, mambo? Mbona mwatoka tayari na sherehe ndo kwanza inaanza jameni?
Tuko peke yetu hata hata kununua soda tungefanya nini? Tafadhali niende.
Hamna nini eti?
Sina hata kununua soda sijaona. Mimi naona tu kila tokana na mogoka kaniani nikabaki peke yangu.
Wanakuita nani lakini kwanza?
Mimi?
Eh. Ongea na mimi, ongea na mimi. Usiwe na wasiwasi kabisa.
Mimi?
Eh, wanakuita nani?
Naitwa Evelyn.
Evelyn. Unasema huku hakuna hata wa kukununulia soda.
Kila mtu amesota, sukari imepanda bei.
Ah.
Yeah.
Mpaka bichi kumekosa.
Bichi pia mfuko zimetoboka huko, watu wana hela.
Wa. Sasa inabidi watu wanarudi mapema mapema.
Afadhali rudi nyumbani mapema nikapambana hali yangu.
Pengine tuna watoto.
Eh. Madam, wanakutana na wewe.
Mimi naitwa Sheila.
Naona sherehe ndo kwanza imeanza, nyinyi ndo mnarudi.
Ah, sasa kuna vitu huko.
Hakuna vitu.
Hakuna vitu, hakuna kununua pombe.
Ah. Umefika saa ngapi wewe huko?
Ah, tokea saa 8.
Uko huko?
Eh?
Sasa hivi unaona bora ujirudishe juu sasa.
Ah, bora turudi tukapikia watoto.
Eh. Ah, mbona watu wanapenda Copacabana? Kwanza ni Copacabana ama ni Copacabana?
Sijui ni Copacabana.
Copacabana.
Eh.
Mbona watu wanapenda zaidi huku?
Na mimi pengine hao watu wa kuvuta bangi ndio wanapenda huku sana. Unajua kumefichika huku.
Umejificha eh? Sasa watu wanapenda sana huku eh?
Eh, sana. Eh.
Lakini hata nao unatoka huko, kwa hiyo unavuta bangi?
Hapana.
Eh.
Sisi tumepeleka tu watoto wakaogelee kidogo watoe mafua.
Watoto wakajienjoy. Ah, okay. Sawa, acha sisi twende tukaone. Nasikia kumejificha huku, kumefichika. Wacha sisi tukaone, hata kama sisi hatuvuti bangi, lakini wacha tukajionee, tuenjoy pia sisi. Wazi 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 wazi, wacha twende.
Kama utaenda hivyo.
Ah, mambo?
Tulie.
Mko fiti eh? Aha, wanakuita nani? Huwa nataka kuongea. Madam, wanakuita nani?
Masi.
Masi. Mmetoka wapi huko?
Beach.
Beach.
Eh.
Huku hii beach inaitwaje hii beach huku?
Custom.
Custom. Mbona watu wengi wanapenda kwenda custom sana? Mbona watu wanapenda hii beach sana?
Kuna raha, starehe.
Burudani. Ndio imejazana huko.
Eh.
Lakini bado mapema saizi, mbona nyinyi mwarudi tayari?
Tuna watoto, hatuwezi kaa usiku.
Ndio watoto eh?
Eh.
Lakini wamejibamba.
Eh.
Ah, sawa. Unaona kuita nani?
Christine.
Christine. Na pia umejibamba. Watoto wameenjoy.
Wameenjoy kabisa.
Wacha na sisi tushuke huko tukajionee. Tukajionee kabisa, tujibambe kama nyinyi. Mtazamaji, kama vile unavyoona huku ni burudani. Unaona barabara yenyewe huko juu kwamba imezekwa na miti miti. Kwa hivyo huku ni burudani. Huku kote kuna kaa starehe starehe. Huku starehe tupu. Custom Beach ndio hiyo. Copacabana ndio hiyo. Kuja na mimi kuonyeshe burudani.
Oho, ndo ambao umejazana huku, sababu leo tumesema leo tuko huku.
We always guided by God.
Nikumbushie tena jina lako.
I'm called Hassan Vigos.
Hassan.
Yeah, yeah.
Hassan Vigos. Wewe una siku zote unashikilia huku.
Yeah, mimi nimeshikilia hapa.
Hii beach inaitwaje?
Hii beach inaitwa Cobacabana ama Custom.
Cobacabana.
Yeah, lakini mzizi wake ni Custom tokea kitambo.
Okay.
Yeah, the newcomers know it as Cobacabana, but we old comers know it as Custom.
Cobacabana ilikuja ikujaje?
Cobacabana ilikuja as a yani tuseme Cobacabana ilikuja kwa sababu ya hizi baa zingine kujengwa.
Aha.
Lakini sasa Cobacabana yenyewe ilikuwa ni ile ya pale inaitwa Kaperere, the owner of that bar.
Oh, okay. Ndo baadaye ndo kila mtu akaanza kuita hii area Cobacabana.
Ndio akaanza kutoa ile area. Zamani sasa hapo 2010, 2012, 2011 ilikuwa ni ile baa ni moja, lakini sasa hivi kulingana na maendeleo, kila mtu amekuja akabwaga biashara yake hapa ya baa kuendeleza, kwa kwamba wateja pia wamekuwa wengi.
Ah, okay. Umaarufu wa hii area ni nini? Umaarufu wa area ni nini?
Umaarufu wa hii area ni mambo mengi, kuna uchukuzi wa samaki ushakuta, kuna yani kazi nyingi zinafanyika kama vile bike, hii biashara ya viazi, duka, ili mradi weke kinywa tumboni.
Wa hii beach eh. Aha. Aha. Hapa hapa. Ah. Aha. Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda fresh kabisa.
Wazi wazi wazi. Nashukuru sana bro kuongea na sisi. Ah, mzito. Mambo nini?
Poa, tushukuru bwana.
Kochonjo.
Tuko fresh.
Wanakuita nani bro?
Mimi naitwa Tunda Man aka
Tunda Man. Ehe, ke Tunda Man.
Yeah.
Nakumbusha ile Bongo.
Basi mimi wa Kenya sasa.
Wewe ni unafanya biashara hapa?
Mimi ni mtu hapa.
Ama umekuja kupiga burudani?
Mi ni boda boda huku pia.
Boda boda. Aha. Umaarufu wa Cobacabana ni nini?
Cobacabana bana ni mahali pa kuja utulie.
Aha.
Yaani upigwe na upepo wa bahari, sio tena.
Aha.
Utulie, upigwe na upepo.
Ukishazichuma weekend, wiki nzima weekend unakuja huku.
Ya, unakuja unatulia, unakula vibe nini, una enjoy.
Mbona watu wanapendelea zaidi hii beach kuliko beach zingine, kuliko Pirates nini?
Hii beach iko live kitu ya kwanza.
Hii beach.
Alafu kuna freedom.
Pamoja pamoja bro.
Alafu kuna freedom.
Huko eh?
Za kuja ukachana ukatulia.
Aha.
Hakuna mtu, peaceful yani.
Peaceful kabisa. Ah, wazi wazi. Wacha sisi tuende tuangalie huko chini kama kukoje kukoje na sisi tuone kama tutajibamba. Ah, mzito. Mambo vipi?
Mwambie Cobacabana bwana, tunachoma samaki hapo fresh grill, mambo mbaya hapa.
Ah, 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 ah. Hapa hapa.
Njoo hapa.
Wacha tuzione kwa hivyo hapa ndo kuna samaki zile fresh kabisa.
Samaki fresh yani mazee.
Ai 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 ai.
Bonge la samaki yani vile jiko langu sijalipanga fresh.
Oi.
Bonge la samaki.
Aha.
Hapa tunaita Samaki Kona mazee.
Inaitwa?
Samaki Kona Beach Restaurant.
Oh, hii place inaitwa Samaki Kona. Huu samaki anaitwaje?
Ngoja nipige jezi mwanzo.
Huu samaki anaitwaje?
Fresh have.
Aha.
Mimi ndo engineer kabisa.
Wewe ndo engineer wa hizi vitu?
Hizo maneno yani tunapaka mambo mbaya fresh nini?
Wazi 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 wazi. Aha.
Wananiita Saidi man, naitwa Saidi Samaki Kona Beach.
Wanakuita Saidi.
Eh? Saidi.
Saide.
Mtwapa Beach.
Mtwapa Beach.
Yeah.
Ni Copacabana ama Cobacabana?
Cobacabana.
Cobacabana.
Yep.
Mhm. Sasa hapa ndo maskani yako.
Kuna hili bonge la samaki hapo. Hii ndo maskani yangu.
Kwanza huu samaki huu ni samaki gani?
Hii ni white snapper.
White snapper.
Yeah.
Aha, naona ni kuiva ameiva sasa.
Bado haijaiva.
Aha.
Mwanzo tunaikausha then tuimarinate.
Aha. Aha.
Ndo tuiweke kwa display yetu, ndo iende kwa mteja.
Aha. Uende kwa mteja. Samaki wote mzima huu kama ni shilingi ngapi huo?
Huyu ni kama 4,500.
4,500.
Yep.
Nazo ni kilo ngapi?
Hizo ni kilo 4, kilo 4 na nusu.
Na mtu ataenjoy kabisa.
Ataenjoy na familia yake.
Akiondoka hapa
Atatoka hapa akawa anafurahi kabisa.
atakuwa anajua ameenjoy kabisa utamu wa Mombasa, utamu wa Cobacabana, utamu wa Mtwapa.
Cobacabana. Kama Mtwapa. Yeah.
Aha, kumbushia tena wateja jina lako hapo, alafu kama wakija huko waambie wakutafute.
Mimi naitwa Saidi. Ukifika Cobacabana nitafute Samaki Kona Restaurant.
Aha.
Ulizia engineer wa grill charcoal.
Engineer. Awesome. Mzee umetisha.
Au vipi?
Tumeshukuru sana brother.
Sawa.
Wacha na sisi tuendelee kuangalia angalia kule.
Karibu brother, karibu brother.
Alafu na sisi kwingine tutakuja tupata samaki hapo. Lakini inakuwa tulivu sana. Alafu ile kitu kimoja nimeangalia ama nimejionea tofauti na Pirates eh? Huku watu sio wengi, lakini wanakaa tu wale watu ambao wamekuja huku kujificha, kuenjoy mbali na watu wengi, hataki kuonekana na watu wengi, lakini wamekuja kujinais tu wenyewe. Ah, mzito mambo kochonjo eh? Lakini wamekuja huku kuja kujificha, kupata faragha, alafu mambo yanaendelea tu. Aha, naona tembea tu na mimi kwanza kuonyeshe mandhari yote, alafu.
Alafu ndo tuingie na wewe huko kwa maji huko. Tuambie wasee si lazima waende Brazil.
Si lazima waende Brazil.
Waende Brazil ndo wafike Copacabana. Awesome. Ni Focus tena hapa. Naongea na mrembo wao mwingine hapa, tumepatana hapa hapa Copacabanas. Wamesema hauna haja ya kwenda Brazil ndio ufike Copacabana. Copacabana ziko hapa hapa Mtwapa, Kenya. Unakuita nani madam?
Hapa mi naitwa Quincy.
Quincy. Quincy, wewe ufanya nini huko?
Mimi huuza jaba, kahawa,
Aha. Siku zote ama ni weekend weekend peke yake?
siku zote. Siku zote.
Siku zote. Biashara huku inanoga wakati gani?
Biashara inanoga sana weekend.
Weekend. Hapo ndo unauza kahawa karibia yote na jaba.
Na jaba.
Hii biashara umefanya kwa muda gani?
Hii biashara nilianza juzi, tuseme kama niko na wiki moja hapa, lakini si pabaya.
Oh, okay. Umeona inasonga songa vizuri sana.
Songa songa. Kwa hivyo mi hata naambia watu wangu wa kule Connection Nairobi, wakija Mombasa wanifikie hapa.
Aha. Ah. Aha. Watu wako wako Nairobi?
Watu wangu wa Connection kule wanajua, Susan anajua mwenyewe, Joyce.
Oho. Oh, oho, oho, oho.
Tuko hapa ndani ya Copacabana, nimefungua biashara hapa.
Na unasema biashara zinasonga vizuri.
Biashara inasonga poa kabisa.
Ah. Nini watu ambacho hawakijui kuhusu Copacabana ambacho leo wewe ungetaka kuambia, kwa sababu ni wachache wanajua kuhusu hili eneo?
Hii beach ni ya juzi juzi, yani ilikuwa hoteli moja, lakini sasa hizi naona kunjaa, watu hawajui kama Mtwapa kuna beach ingine safi. Beach
Kwa hivyo hilo jina Copacabana ni la hoteli?
ilikuwa hoteli moja ilikuwa inaitwa Copacabana, lakini sasa hizi beach yote inaitwa Copacabana.
Aha. Okay.
Sasa hii ilikuwa kama public beach, yani watu hapa 24 hours.
Na watu wanakuja 24/7, watu wako hapa. Na usalama ni vipi huko?
24/7 hakuna usalama shwari kabisa huku, security sawa kabisa.
Security ikoje huko? Eh. Ah, awesome. Unatumia Twitter? Uko na Twitter, YouTube, any social media handle zako zote?
Mimi
Ualike watu wako wakuje Copacabana wakutafute wakifika hapa.
mi niko FB na niko WhatsApp na Instagram.
Aha. Wape handle zako. Unajitaje IG?
Mi naitwa Quincy, Quincy Cash.
Quincy. Quincy Cash hapo IG.
Quincy Cash Instagram, alafu FB naitwa Quincy Jesh.
Aha.
Hivyo.
Unaona, ukishamfuatilia mrembo utakuwa umetisha, kwa sababu utapata sababu ya kuja Copacabana. Alafu ukifika hapa kuna kahawa hapa utaenjoy. Alafu ujue kahawa ya beach waga tamu kuliko kupitiliza maelezo, si ndio?
Kahawa hata naweza wekea kidogo hapa hivi.
Aha.
Mkaonja, karibuni.
Ndo watu wajue kwamba hivi vitu naambia ni vitu vya kweli.
Kahawa yenyewe ni tamu, iko na paka ile kitu mnahitaji ile.
Hiyo hiyo tu kidogo tu hiyo hiyo. Aha.
Karibuni.
Kama hivi ni shilingi ngapi? Ndo wateja wakija wajue na aha.
Shilingi 20, pesa ndogo sana, shilingi 20.
Unaona kama hiyo ni shilingi 20 na akija huku wanajinais kama hii.
Karibu patie huyo swaiba, mpe. Shilingi 20 tu.
Aha. Ni ukweli.
Asikiaje? Iko na paka ile inaitwa kungumanga ndani. Kwa hivyo iko ndani.
Ah, iko hapa. Hiyo oga ni ya nini?
Hiyo ni ya wazee wanajua.
Kungumanga.
Bora usiende sumbua mama huko. Usiende sumbua mama.
Yaani hiyo oga inakuwa hadi kungumanga.
Kungumanga iko hapo ndani. Iko ndani hapo. Ukinywa kwa hivyo ina stimulate.
Oh, hilo ni kama miadarati, si miadarati, yani kama stimulant fulani hivi.
Naelewa zile kawa za kitambo, zile za wale mababu zetu, ndio hii sasa.
Kungumanga unatoa wapi mrembo?
Kongowea.
Kongowea na unaekea wateja wako huko.
Naekea wateja wangu. Si wajua jaba mpaka iwe na kitu changanyie.
Oh, hapa jaba, hapa kahawa. Mbona hakuna karanga?
Karanga ziko lakini leo hazijakuja.
Oh, okay.
Yeah.
Ah, Quincy umetisha, wacha mimi nimalize kahawa yangu maridadi, alafu nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
Karibuni sana. Karibuni.
Hii kahawa ni tamu kupitiliza. Kwa hivyo kama utakuja huko Copacabana, usisahau kufika kwa Quincy ujionjea kwako.
Kuja wanaona hiyo bendera wanajua ni hapa.
Ujichukulia kwako.
Hapa kila kitu, maflota, taka soda, kila kitu yani.
Jaza kabisa, jaza kabisa hapa. Mimi nimekunywa kwangu.
Hadi system yetu ya connection naambia itakuwa hapa.
What's up, mtazamaji wa FocusBar TV. Mimi ni Focus tena hapa na hii ni FocusBar TV. Siku zote tunakuletea burudani, biashara pamoja na habari zinazokuja kuja, yani trending stories. Leo burudani iko Mtwapa.
Tuko Mtwapa ndani.
Mnaitwaje hapa?
Hapa ni Copacabana.
Copacabana.
Copacabana, the smallest beach Brazilian beach In Kenya.
Aha. In Kenya. Kwa hivyo you don't have to go to Brazil kufika Copacabana.
You don't have to go to Brazil to reach Copacabana. If you don't want to Copacabana, it's here.
Una Mtwapa.
Don't go to Brazil. Come to Mtwapa.
Aha. Umaarufu wa Copacabana ni gani?
Umaarufu wa Copacabana.
Hii beach inajulikana na nini?
Hii beach most inajulikana na kama the creek. Ona?
Okay.
Tuko na hii creek iko hapa hivi chini ya hii daraja, the deepest creek in the world.
Aha.
Ndio hapa hivi sasa Mtwapa hapa hivi. Inapatikana hapa hivi Mtwapa kwa hii Copacabana.
Oh.
Sasa ona hiyo the creek ndio inafanya sisi sasa hii beach yetu inajulikana sana. Alafu bado cleanliness, maintenance na vile tunakaribisha bado macustomer.
Ah. Nakaa. Kuna watu wamesema hapa ni mafichoni.
Unaona? Ah, hapa si mafichoni hapa.
Eh?
Wewe ukitaka kupiga sherehe yako yoyote, ukitaka sheshe yako yoyote, feel free, come to Copacabana.
Hapa si mafichoni. Copacabana.
Yeah. The beach of all.
Aha. So wewe unafanya biashara hapa?
Mi nafanya biashara hapa.
Biashara gani unafanya hapa?
Mi kama nakaribisha wageni, nawaonyesha all the means of transport.
Aha.
Unajua wamezoea the means of transport ya road.
Aha.
Sasa hapa hivi tuko na the means of transport of water, snorkeling, bado tunapeleka wageni boat riding.
Aha. Okay.
Sasa mi my main aim, my main thing here in Copacabana ni kukaribisha wageni.
Aha. Kukaribisha wageni.
Yeah.
Wageni mkishapokea, labda ndo wamekuja tu sasa hivi, wageni wameshuka huko chini, wamekuja mpaka Copacabana.
Yeah. Yeah.
Wageni ukishawapokea, kwanza unapeleka wapi?
Wageni kwanza wakishafika hapa hivi, kitu ya kwanza ni salamu.
Aha.
Unaona?
Aha.
Salamu ndio muhimu. Alafu unaangalia kama ni umri gani. Unajua kuna ile umri ya kusalimia shikamoo.
Shikama. Aha.
Alafu kuna ile umri ya kuambia mambo ni aje, unaona? Sasa kitu ya kwanza tunaangalia umri. Hiyo ndio kitu ya kwanza main aim.
Naam.
Alafu tunajaribu kuongea na yeye, tunazungumza naye 1 2 3, tunamwambia all our special offers that tunafanya hapa.
Oh, mko na ofa fulani?
Ikikubaliana nazo, tuko na offers kama hizi hapa hivi.
Aha.
Kuna kama hii food, una food hapa, soft drinks, kuku kienyeji ukihitaji, mafish, seafood, ugali, zote unapata hapa.
Oh, okay. Aha.
Service hapa tuko na kama wanafanyiwa hapa hapa.
So wanafanyiwa hapa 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 kwenyu hapa. Ah, okay.
Hata bado kuna zingine hatujaandika hapa hivi, kama bado massage bado si pia tufanye.
Ah, mnafanyia watu masaji hapa.
Tunafanya stone massage, unajua ile ya mawe.
Ya mawe eh. Ah, okay.
Tunakufanya massage hadi mpaka unalala. Alafu maservice, changing room, storage, swimming costume, seats na table, boat ride hizo, fishing, snorkeling, zote ziko hapa.
Hizi zote ziko hapa. Tutaziona hapa.
Unazipata hapa hapa kwa Reflex Hotel.
Kuja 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 tuonyeshe.
Karibu.
Kwani ni kesho? Si ni saizi saizi tu.
Kwani kesho kitu ya kwanza hapa hivi ni kama liquor store hapa.
Ah, si ni saizi saizi. Aha. Oh, hapa. Hapa ndo vinywaji zote ziko hapa.
Vinywaji zote ziko hapa.
Aha.
Ukihitaji drink yoyote iko hapa.
Atapata hapa hapa.
Ona?
Hata zile hatuzioni hapa hapa lakini ziko.
Ziko bado, hadi zile uzioni hapa ziko.
Aha. Aha.
But hizi ndo the main.
Hizo ndo.
Alafu hapa ndo bado tunafanya zile clothing.
Ma swimming costume hizo.
Swimming costume, ukihitaji swimming costume yoyote,
Watu wanakombolesha hapa.
watu wanakombolesha hapa. Ndio sasa tunawaambia wakifika step ya kwanza wakuje hapa hapa.
Aha. Hapa hapa. Aha.
Tuko na kama mali kama huku, huku ni loo.
Huku ni loo sasa.
Changing room sasa.
Aha. Aha.
Si nimekuambia hapa ni
Naona pia mazingira mmehakikisha kwamba mna maintain ile natural.
natural.
Aha.
Karibu.
Natural kabisa. Huku ni loo sasa.
Huku ni loo, changing room sasa.
Huku changing room sasa. Huku kila kitu natural.
Huku
Hamtakiwi kutumia vitu za.
kila kitu ni natural.
Aha.
Ona?
Oh, sawa.
Natural. Tunatumia ile maumbile ya Mwenyezi Mungu, unaona?
Ile ambayo Mungu ali aha.
Ile yenye Mungu ametubariki nayo ndio tunatumia sasa.
Oh, awesome, awesome. Ha, naona
Hapa hivi ni kama store yetu ya kuweka ma tubes hapa.
matubes hizi watu za kufloat na kuogelea nazo hizi.
Hii ni kama store. Hizo za kuogelea nazo. Hii ndio store sasa.
Aha.
Mahali tunaweka tools zote hapa.
Twende hapo tuongee na wateja pale. Tumekuta wateja pale. Wacha tuongee nao. Wacha tuongee na
Sasa hawa ndio wateja wetu wa kwanza tumewapokea.
Oh, hao ndo customers.
Ni customers.
Mambo vipi? Tunaweza tukaongea? Ama mko shy? Ah, wako shy. Waache tu.
Yeah.
Aha. So na hapa?
Hapa na mali kama hapa hivi ndio tunachomeanga nini?
Hapo kama choma mafish hapa.
Mafish. Fish.
Aha.
Yote inahusika na kuchoma nini fish.
Napenda the touch eh. Hapa kila kitu natural.
Ule natural, unaona?
Hapa kila kitu natural.
Natural from God.
Aha. Ah, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti bro.
Hapa. Unaona? Alafu bado hapa hivi unajua bado tufai kusahau Mungu kwa vitu zote zetu tunafanya.
Oh. Aha.
Sasa mali kama hapa hivi ni mali kama wewe ni Muslim unakuja tunakusafishia hapa, unapiga dua yako hapa hivi.
Unaomba hapa. Aha.
Umeona?
Bado hii ni kama tu resting place, meditation area.
Kumeditate. Wanakuita nani, bro?
Mimi naitwa Baruti Mkojozi.
Baruti?
Mkojozi. Kwa platform zote bado utanipata kama Baruti Mkojozi.
IG, Facebook,
IG, Twitter, YouTube, Baruti Mkojozi.
Twitter, Baruti Mkojozi. Oh, hebu ongea na watu hapa kufuate.
Hey, mafans wa mandugu zangu.
FocusBar TV.
FocusBar TV.
Imepatana na Baruti Mkojozi.
Umepatana na Baruti Mkojozi mwenyewe. Sasa ukitaka kunipata, follow up Instagram, TikTok, bado sahau Facebook, Twitter.
TikTok, Twitter, Na watu wakuje Cobacabana.
Na watu wakuja Cobacabana. Tunawakaribisha sana, mkikuja mnatafuta Baruti
Mkojozi. You don't have to go to Brazil. Kuja tu Mtwapa.
Kuja tu Mtwapa.
Utafikia Copacabana.
Cobacabana, the smallest Brazil.
Ah, awesome. Metisha brother. Pamoja sana.
Poa.
Ah, wazi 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 wazi. Wenzetu sasa. Naona imewaka, imesense giza imewaka hii. Na hiyo na hivyo ndio inafaa.